Natoa wito kwa wale viongozi ambaye wanatafuta viti. Jameni na tafadhali tuangalie jamii ambaye wamefinyika. Leo nikitembea kwa hii eneo hii nimekuta family moja ambaye wamelala njaa siku mbili, na hii ni kitu ya kustua sana. Ningeomba serikali waingilie kabisa kwa hii maneno ya chakula, kuteremusha haswa unga ili kila jamii aweze kupata kitu yako. Viongozi naomba sana na ninawasihi sana waweze kufikia kila pale wanatembea, watembee na unga, hata kaunga tu ya kilo 1, unga tu na kilo 1 ya unga, ili watu waweze kupata chakula.
Maisha nayopitia kwa kweli, napitia maisha magumu kwa sababu mimi ni mama mjane, sina mume, sina mtu yoyote. Saa ingine watoto hawa wanalala njaa, hakuna kitu chochote msaada naweza kuwasaidia. Huyo mtoto niliyekuambia amepita mtihani mpaka sasa hivi hana jinsi ya kwenda shule, hana ID, hana kitu chochote. Alifanya mtihani mwezi wa 8, mwezi huu wa 4, nikakimbia naye kila kwa maofisi, hakuna kitu chochote msaada wote wa kumpeleka shule. Hakuna ID hajapata, hakuna kitu yoyote, yani hakuna motion yoyote ninayoona mbele yangu, hakuna.
Hiyo hata kupata kununua unga na penye unga imekuwa bei ghali, maisha imekuwa gumu kwa watu. Na ningeomba ya kwamba kama serikali itasikia kilio cha watu wa Kajiado kwa jumla na wale ambao jamii zile ambao ziko na njaa, ningeomba serikali ya kwamba iweze kuwasikiliza na iweze kutoa msaada kwa hao jamii ili ya kwamba watu waendelee kuishi vizuri. Sasa kwa huyu mama ambaye tumemwona hapa muda mfupi, huyu mama ni mjane na hakika huyu mama mheshimiwa hakika amefika kwake na akampatia unga, na watu wengine tumeona kwamba wamepata unga na hakika watu wamefurahia sana. Mheshimiwa kweli amefanya kazi mzuri na tungependa kwamba tupate waheshimiwa kama hawa na wanasiasa kama hawa ambao wanakumbuka jamii ambazo ziko chini na zile ambazo zinahitaji msaada.
Hata kupata kitu ya kukula ni ngumu juu bei imepanda. Mi yangu tu ni shukrani kwa huyu mama kwa kunipa hii unga, itanisaidia pamoja na jamii yangu. Nasema asante. Ndiyo. Unga sasa bei imepanda, unga kubwa ya kilo 2 ni 250, mahali pengine 230. Sasa mimi nimeshukuru sana venye nimepata hii ndogo, na hakuna hata mwanasiasa mwenye anajaribu kuongelea mambo ya bei ya bidhaa venye imepanda. Wao tu dao kuu ni venye watapita kura. Kwa hivyo mimi naomba tu wananchi muangalie yule mtu mwenye anamuona yenye anaweza saidia raia, wachana na mtu wa kujitakia. Asanteni.
Natoa wito kwa wale viongozi ambaye wanatafuta viti. Jameni na tafadhali tuangalie jamii ambaye wamefinyika. Leo nikitembea kwa hii eneo hii nimekuta family moja ambaye wamelala njaa siku mbili, na hii ni kitu ya kustua sana. Ningeomba serikali waingilie kabisa kwa hii maneno ya chakula, kuteremusha haswa unga ili kila jamii aweze kupata kitu yako. Viongozi naomba sana na ninawasihi sana waweze kufikia kila pale wanatembea, watembee na unga, hata kaunga tu ya kilo 1, unga tu na kilo 1 ya unga, ili watu waweze kupata chakula.